Assalamu alaikum popote pale ulipo humu nchini Tanzania, wewe ndugu yangu, na kusalimia vyovyote ulivyo, nisikilize kwa makini, nisikilize mpaka mwisho video hii, lakini nakuomba kwa hisani yako popote pale ulipo, isambaze, ipeleke kwa mtu mwingine video hii fupi tu. Wadugu, wewe ambaye una kijana, una binti, una kijana mvulana ambaye ameshindwa kumaliza masomo au amemaliza lakini kwa bahati mbaya hana kazi anayoifanya kwa kukosa ajira, kwa elimu yake aliyoichukua bado hakuna uwezekano wa kupata ajira. Mimi nakupeleka kwenye kozi maalum ya mafunzo ya word processing, kuprocess maneno, audio editing, video editing pamoja na graphic designing na modern publishing system. Na nakuhakikishia kijana wako ambaye leo unamlea, muda wa hilo umekwisha. Sasa nakuletea true solution, ni miezi 6 tu kwa gharama ndogo, awe wa kike au wa kiume, vyovyote pale alivyo. Hata kama wewe unaona hana akili, hata kama unaona ni mzito kuelewa, wewe lete. Huu ni ujumbe naweza nikakupa mimi tu. Watu wengine wanaofanya kazi kwenye industry hii hawakwambii vizuri, lakini mimi nikiwa kama mwandishi maalum wa Mufti, lakini mimi nikiwa kwenye eneo kwenye teknolojia hii muda mrefu, tangu mwaka 2001 niko kwenye teknolojia hii, hatua kwa hatua naenda nayo, na najua kwamba ni eneo ambalo mtu hatumii muda mrefu. Kuna maeneo rahisi ambayo unaingia direct kwenye huduma. Ndugu, kuna watu wengi unaoona sasa hivi wana kamera, wanatumia simu, wanatumia vitu mbalimbali. Kweli video ziko nyingi, picha sasa hivi ziko nyingi, na hata michoro na mahitaji ya michoro ni mengi. Kila ofisi dunia hii, kuanzia ofisi ndogo ya serikali ya mtaa, ofisi ya mtu gani sijui, ofisi ya kampuni ya mkurugenzi wa kampuni ndogo ndogo, hata kama ni duka tu, inahitaji mtaalamu kwenye eneo hilo. Na kila ofisi na majengo yote unaona haya maofisi, kila chumba inahitaji mtaalamu wa mambo hayo. Tanzania nzima, mikoa yote, mijini na vijijini, Afrika Mashariki, dunia nzima na mabara yote. Na kuomba ndugu yangu ufikishe ujumbe huu kwa mdogo wako, kwa ndugu yako, kwa mtoto wako, kwa jirani yako, kwa shemeji yako, mjomba wako, yule ambaye yupo kwa dhana kwamba hana analoweza kufanya kutokana na kiwango chake alichofaulu, kutokana shortcut. Na nakuhakikishia unayemlea atakulea baada ya miezi 6 tu, na unayemgharimia atajigharimia, atajifundisha mwenyewe, atajiwezesha maisha yake mwenyewe. Nisikilize mimi hii industry nina hakika nayo, na nakwambia, akwambii mwingine asiyokuwa mimi kwamba ni shortcut na kuchukua keki yako katika pato la taifa au pato la dunia. Wale waliokuzunguka wafikishie habari hii, waje Al Haramain pale. Kama mnavyojua ni muda mrefu sasa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti tumekuwa tukiwafundisha viongozi mbalimbali, wanafunzi ambao wako kwenye bridge wanaotoka form 4 kwenda form 5, wanaotoka form 6 kwenda mavyuo, tumekuwa tukiwasaidia pale. Ni masomo ya kivitendo 100%. Sharti tu ni kwamba malipo ni madogo na unatakiwa ulipe kama utakavyopanga. Lakini zaidi ya hapo ni vizuri mwanafunzi awe na maandalizi ya kufanya kazi, awe na nidhamu ya kazi, awe na uwezo wa kujituma, awe na ubunifu na awe na dhamira hasa, asiwe mtu ambaye bado anaona bado yeye ni mtoto. Awe na muda wa kutosha, ikiwezekana kutwa nzima. Kama ana kazi mwache huko huko, kama hana umemkatia tamaa kabisa, nataka huyo nileteni, na nakwambia mimi nina hakika kwamba tutamfikisha mahala pazuri. Kila sehemu utahitajika mtu tutakayemfundisha na kuhakikishia, akitoka Dar es Salaam akaenda Mbeya, akaenda Kigali, akaenda Bujumbura, akaenda Cape Town, akaenda Cairo, akaenda Dubai, nisaidie, na utatoa mchango na utatoa sadaka kwa kumfikishia tu taarifa hii, akapata nafuu kupitia kwenye taarifa ulioitoa wewe. Maarifa kama haya akipata kijana ambaye bado yuko huru mwenye miaka 15, 20, 25 hadi chini ya 30 anaweza kupata pato mara 10 hata zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi kutokana na elimu ya dini ya Kiislamu, lakini kutokana na ofisi ninayofanya kazi, nafanya kazi with limitation. Shukran.